Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimeona nilete ujumbe hapa unasema namna wapiga vyombo vya mziki walivyochangia kuleta udunia na ushetani kanisani. Namna wapiga vyombo vya mziki walivyochangia kuleta udunia na ushetani kanisani, huko wao wenyewe wakipiga mziki wa Injili. Hapa namaanisha wapiga vyombo vya mziki wao ni maopereta au maproducer, ndio wamekuwa washauri wakuu baadhi ya kwaya kuwa na sura sio ya Kristo tena, bali ni burudani ya kuwafurahisha wanadunia ili CD zitoke. Kuna kipengele nizungumzia wanakwaya ambavyo wanachangia kutoondoa dhambi kanisani, lakini leo naomba nidili na wale wapiga vyombo wenyewe. Lengo langu sio nawachukia, kinachochukiwa ni tabia yao. Wanachangia vipi kuleta ushetani na dunia kanisani kupitia kunyoa kwao. Wananyoa tofauti na mcha Mungu anapaswa kunyoa. Wao ndio wanyoa denge wakuu, na wao ndio yani wanyoa denge wakuu, wananyoa staili yoyote, wanabadilisha mpaka rangi za nywele, alafu wengine mpaka wanapiga na eleni wanaume, wanajichubua. Mavazi ndio usiseme, akiinama hivi ndio wanaovaa shati zinaishia humu, afadhali hii kidogo kama imefika hapa angalau, lakini wenyewe unakuta wamevaa vinguo vinaishia humu, wanasema eti sare za kwaya, anapendekeza eti ndio nzuri, zinabana zinaonyesha kwapa, na zile zingine zimefunika hapa kitambaa, lakini hapa kwapa hamna kitu. Wametengeneza vitu kama hivyo, wameshauri, wanasema eti ndio ilitoke dunia waipende, muuze CD za hii, watakapokuja kushtuka nyinyi tayari mshauza. Kwenye sura zao, kwenye kuvaa kwao hawana tofauti na mtu mwingine ambaye hataki hata kumhubiri hata kumkiri Kristo. Waefeso 4 mstari wa 17 unasema hivi: basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Unaona? Kwa hiyo hapa kinachozungumziwa ni ubatili wa nia. Kinachozungumziwa hapa ni ubatili wa nia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wameachwa navyo, wanadhani viko sawa, kumbe haviko sawa. Ngoja niende sababu. Kwa nini iko hivyo? Nimesema tusienende katika ubatili kwa sababu Ezekiel 33 mstari wa 7 inasema mwanadamu ni kuweka kuwa mlinzi. Mimi ni mlinzi. Ndio maana naongea haya. Mwingine anakuambia hubiri neno. Neno ni lipi? Biblia hii unayoiona hiyo. Imeandika mema na mabaya ya mtu na mbinu zilizotumia wanadamu walipokosea wakamrudia Mungu. Kwisha habari. Mwingine anakuambia wewe unafundisha kama nani? Wewe hujawa mchungaji, uenda chuo cha Biblia, nenda kasome Luka 8 pale. Kuna mtu pale aliponywa na Yesu, akamwambia Yesu, naomba nifuatane na wewe. Yesu akamwambia hapana, kahubiri uliotendewa kwa watu. Ile mtu akaenda kuhubiri, alienda chuo cha Biblia pale. Okay, nisikuuzi, hebu niende huku. Sababu sasa. Isaya 56 mstari wa kwanza mpaka wa 10, mpaka 10 mpaka 12 nazungumzia habari ya mimi kuwajibika. Mstari 58 inasema piga kelele usiache, sema dhambi na makosa ya watu. Kwa hiyo usije ukafikiri hiki ninachokifanya hakiko katika utaratibu wangu. Kuna mtu mmoja alisema ni heri kufanya kitu kinyume na ni heri kufanya wema kinyume na sheria kuliko kufanya ubaya kwa mujibu wa sheria. Utu uko juu ya sheria. Ndio maana sheria yote ikifika mwisho wanasemaga jamani, mkubaliane. Ndio maana hata kama sheria imekubana vipi, kuna neno fulani linasemaga nisamee, nimekosea. Yaani lile huwa linafunga vyote. Okay, hebu Isaya 56 mstari wa 10 na 12 nasema walinzi wao ni vipofu, wamekaa kimya na mambo mengine. Sasa mimi naomba niwe mbwa. Anasema hao ni mbwa. Mbwa hao ni wachungaji. Sasa mimi hapa sizungumzii wachungaji, ni mtu yoyote anayewajibika kumlinda mwingine. Kwa hiyo mimi hapa nimeamua niwe kama mbwa anayebweka. Hebu twende kwenye sababu. Sababu ya kwanza, namna gani hawa jamaa, namna gani hawa wapiga vyombo vya mziki wamechangia kuleta ushetani na udunia kanisani. Sababu ya kwanza, hawana mipaka katika kuyaendea mambo na mitindo ya dunia. Hawana mipaka katika kuyaendea mambo na mitindo ya nini? Ya dunia. Hawana mipaka kabisa. Yaani hao hawana mipaka kabisa. Galatia 6:7 inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Naona apandaye kwa mwili atavuna hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa kuna kitu kinachozungumzwa hapa kwamba yani Mungu hatuwezi kumdhihaki Mungu kwa namna ambavyo sisi ni uzembe wetu, ni uzembe wangu. Kwa hiyo ya kwanza, hawana mipaka kuyaendea mambo ya mwili na mitindo. Wenyewe wanaona tu ufahari ule wa kuonekana nyimbo imehiti. Wanasema hii kwaya imevuma. Kumbe imevuma kwa mienendo mibaya, sura mbaya, mavazi mabaya. Kwa hiyo inaamsha tu tamaa za uzinzi na akili mbovu na uchafu tu. Eti CD inauzika sana, nimepata mamilioni lakini nimejeruhi wengi kuliko kujenga. Sababu ya pili, hawataki kuwa na msimamo mmoja wa imani. Ni ndumila kuwili. Yaani wenyewe wako huku na huku. Duniani wapo, kanisani wapo, ibadani wapo, kwa Mungu wapo, kwa shetani wapo. Wanataka kuwa ndumila kuwili wenyewe, wanataka tu wanang'ata huku na huku, lengo tu ili apate hela. Namba tatu, wanakimbilia mitindo ya kidunia wakidhani ni sifa njema. Wanakimbilia mitindo ya dunia wakidhani ni sifa njema. Mtindo huu wa mavazi umetokea, njooni jamani. Sasa hivi tunavaa hivi. Sasa hivi kwa inoge tunaweka mawigi size moja hivi. Au wapiga maproducer wengi ndio wanaoshawishi, nguo yenu sio nzuri, vaeni yenye mpasuo hivi, ionyeshe huku hivi. Hivi, hivi. Wenzetu kina Danieli wanasema walikuwa na mavazi mpaka chini. Wanawake walivaa nguo za kujisitiri. Wakawa wanatenda wema. Nyinyi ndio kabisa umevaa manywele gani sijui umeweka, alafu mwezi mzima au wiki tatu hujanawa kichwa hiki. Alafu unasema unaeneza neno la Mungu. Neno lipi? Eti injili ni uwezo wa Mungu. Kama ni uwezo wa Mungu, kwa nini huo uwezo usio na uwezo kutoa takataka kwako mwenyewe kwanza? Twende la tatu, la nne, sababu ya nne, wana tamaa ya fedha bila mipaka ya kimaadili na kimienendo. Wana tamaa ya fedha bila kujali mipaka ya kimaadili na kimienendo. Wenyewe kwa yote ikija leta. Unaenda kurekodi kwaya imekaa hivyo, baada ya kuwashauri ivae vizuri na icheze step nzuri, unakuta ndo wanenguaji ndo chochote sawa tu. Kucheza sio mbaya, kwa sababu Zaburi 150, mwimbieni Bwana kwa kumsifu, kwa kucheza ni sawa. Lakini unachezaje? Wenyewe wanatamani fedha tu, hawadili na chochote kurekebisha mtu, wenyewe ni fedha tu. Namba tano, hawataki kuchungika au hawana mtu anayewasimamia. Wao ni watoto yatima. Anapiga vyombo vya muziki hapa, akivuma sana, ameitwa kule, amekodiwa kwenye ukumbi ule mwingine, ameenda kwingine, niko Dar es Salaam, niko Mwanza, nitarudi, sijui niko kule, sina nini. Yaani wenyewe wamekaa, ndio kazi yao tu. Tena mmoja, hawana Biblia, hawana daftari. Peni akiwa na daftari ni kwa ajili ya kuandika nyimbo na mtindo wa upigaji. Hawana daftari la kuzungumzia maombi yapi, aombeje, aache tabia ipi, aachaje. Hamna kitu kama hicho. Wakikuta mtu mchungaji anakemea sana maovu, wanakimbia. Wanasema wameitwa nyumbani kuna dharura. Hawataki kuchungika kabisa. Sababu na mchungaji naye ni muoga, anaogopa watakimbia, eti vyombo havitalia vizuri. Piga makofi, piga makofi, piga ngoma, piga debe, piga sufuria, chochote kile, ibada itaenda. Tena mbona ibada zamani tunapiga makofi, napigwa ngoma, zinapigwa sufuria, napigwa madebe. Wewe zinapigwa viti, mabenchi yale miti inapigwa paka paka paka, ibada inanoga na Mungu anashuka. La sita, wanachungwa na watu wenye maslahi nao kuliko kuwarekebisha. Wanachungwa na watumishi wa Mungu, iwe mtume, nabii, mwalimu, nani, hata ambaye hana jina. Wanachungwa na watumishi wa Mungu ambao wenyewe wana maslahi nao kuliko kuwarekebisha. Kwa mfano wengine wanakuambia njoo wewe mpiga muziki mzuri, kwa sababu wewe ni producer mpiga muziki mzuri, watu wengi kwa nyingi zitakuja kuimba hapa, kwa hiyo nitakuletea watu na wewe utanigawiamo na mimi hela humo ndani. Kwa hiyo hawezi kumrekebisha. Hawezi kumrekebisha, atabaki kumsifia tu. Ana kipaji kizuri, tumuombee. Mnamwombea baadaye kemea uovu. Tumbariki, tumbariki, mbariki mpiga muziki wakati amekaa ovyo. Hataki maombi. Twende. Ya saba. Yaani nasema wanachungwa na mtu mwenye maslahi nao kuliko kuwarekebisha ili wafanane na Kristo. Wenyewe mpango haupo. Twende sababu ya saba. Wanalewa sifa kutokana na vitu walivyovifanya kwenye kwaya na waimbaji mbalimbali. Yaani wenyewe wakisha rekodi kwaya hii imevuma vizuri, basi wanalewa zile sifa, kuisha habari yake. Hawajirekebishi kumfanana na Kristo kimaadili. Hawapo kabisa. Sababu ya nane, ndio washawishi wakubwa wa baadhi ya kwaya na waimbaji wavae hovyo, wanyewe hovyo, waweke vitu vya hovyo kwenye miili yao, kwenye nguo zao. Ndio washawishi wakubwa.
Vaeni hivi, sare yenu iwe hivi, mnyoe hivi, mweke wigi hivi na staili moja hivi, mbadilishe wigi hivi, msukutie nywele hivi, mvute hivi, mkae hivi, mvae nani kinaonyesha makwapa hivi, jamani kionyeshe mapaja kwa huku hivi. Unajua hiyo hata dunia kidogo atakuwa anatamani tamani, atafuta kuja kuokoka. Wewe huwezi kumvuta mtu kwa kumnyosha sumu, aonje sumu, sumu haionjwi. Eti tunavuta wa duniani waje kanisani, wakati wewe mwenyewe uko duniani. Uko duniani unamvutia mtu aende kanisani. Hamna kitu kama hicho. Maandiko yanasema huo ni unafiki. Unataka kufanya kingine na unamaanisha kingine. Watu wanakuona huyo ni kahaba tu, ni mzinzi tu. Twende sababu ya 9. Wanaowalea watumishi wa Mungu, wanaowalea watu wapiga muziki ambao wana tabia zote mbaya, ni wanafiki na waoga kukosoa. Waoga kumkosoa huo mwimbaji na huyo mpiga muziki, kwa sababu wanaogopa kumvunjia heshima. Mithali 28:23 inasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata heshima, hatimaye atapata kibali. Huwezi kumkemea mtu hapo hapo ukamfokea mtu kuhusiana na ubaya fulani alafu akakupa heshima. Hiyo heshima itakuja baadaye, hata kama anakutukana, lakini moyoni ukweli umefika. Jamaa ananipenda kweli, lakini sasa mimi nishazoea uheshimiwa. Usiguswe, unakaa kiti cha mbele mbele mheshimiwa. Hamna. Neno la Mungu alisema hivyo. Muonye, anasema mtu kukuta mtu amekosea, muonye, sio msifie. Mithali 27:17, chuma unoa chuma. Rafiki gani, mtumishi muumini gani ambaye unamsifia tu kila siku bila kumrekebisha? Haiwezekani. Sababu hizo 9. Ya 10, hawana maombi ibada na neno la Mungu. Hawana maombi kabisa, hawana maombi. Hawafanyagi maombi yao kazani kurekebisha mitambo tu. Hawana maombi. Kolosai 3:16 nasema neno la Mungu lijae kwa wingi katika mioyo yetu, katika akili zetu. Tutafakari, tuimbe sana nyimbo na kuomba na kutafakari. Wenyewe hawana mpango na maombi kabisa. Nenda fuatilia klipu inayozungumzia namna kwaya namna wanakwaya wanavyosababisha kwa dhambi isiondoke kanisani, wao ndio wanaileta. Namba 11, wanapeleka watu kumwabudu Mungu na kufanya ibada, lakini wao hawaingii katika ibada. Wanapiga vyombo vizuri, wanaimba, watu wanaomba, wanabubujika, lakini wao hawapo kabisa. Sawa na mtu anapika chakula kizuri, aonja na watu wanabaki msifia unapika chakula kizuri, ila wao hawapo. Kwa hiyo wao wako kinyume kabisa na uwepo wa Mungu ukiwepo, ila wao ni kupeleka watu kuabudu, ila wao hawataki kwenda kuabudu. Ni sawa na kusema kwamba unampeleka wewe ni mgonjwa, unapeleka mgonjwa mwingine hospitalini, alafu wewe mwenyewe ukifika mgonjwa unamwacha hospitalini, wakati wewe ni mgonjwa unarudi nyumbani. Na sababu ya mwisho, ziko nyingi 12, ya mwisho tu, wanadhani kwa kufanya hayo ambayo yatawapendeza wa duniani watawavutia wa duniani waje kwao. Maandiko yanasema tusiige kama mataifa yanavyoenenda, tusiige tabia zao, matendo yao, namna zao, tuwe tofauti. Sisi ni taifa teule. Walawi 19:2 anasema enende nyinyi ni muweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Isaya 58 inatuvutia hapa. Isaya 51:12 inasema nawe kwa nini muogope mwanadamu wakati mwanadamu naye anakufa? Kwa hiyo sisi tunapenda sana kuwavutia watu duniani. Tunafanya vitu ambavyo sema tuvae wigi, tuvae nguo inayoonyesha imebana matako, imebana hivi, imekaa kishati, imekaa kitumbo hivi. Na sisi akipiga haleluya, amen, mnaona tumbo. Anasema eti wale nao watavutia waje kanisa. Hapana, huwezi kumvuta mtu kwa kumuonyesha uovu. Uovu ni uovu. Huyo kumbuka na roho wa Mungu, huyo anaenda kumhudumia huyo, kumhubiria huyo. Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Lazima ukuokoe mwenyewe, unaimba kwale uniokoe mimi kwanza, afu ndio uende kwa wengine. Mungu akubariki. Unaongea na Hagai kutoka Kamsamba City. Bwana awe nawe. Kitu cha somo cha leo kilikuwa kinasema namna wapiga vyombo, maopereta wa mziki, wapiga kinanda, gitaa na watu wengine na maproducer walivyochangia kuleta ushetani na udunia kanisani, katika kanisa la Kristo. Mungu akubariki. Wokovu nini? Ni njia rahisi ya kuishi maisha mema sana. Na Mungu ni nini? Mungu ni wema unaoendelea. Ukitaja Mungu na leo unakumbuka wema tu. Mwingine anasema yeye huna roho. Roho ni nini? Ni maamuzi yasiyo na majuto. Mungu akubariki sana. Na hiyo ndio hekima. Kufanya jambo sahihi kwa namna sahihi, walivyopaswa kusahihi, kwa wakati sahihi, kwa watu sahihi, hata kama utachukia. Sulemani atakuwa na hekima. Sulemani alileta panga ili kuchana, kumkata vipande viwili mtoto, lakini ndio ilileta suluhu. Mungu akubariki sana. Unaongea na mtumishi wa Mungu Hagai Leonard Luhago. Amen. Mungu akusaidie katika haya, umsaidie, mpe na mwingine na mwingine na mwingine. Amen. Amen.